Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kuweza kuthibitisha kumsajili kiungo kutokea katika nchi ya Kenya Duke Abuya. Sote tunafahamu kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa wapo katika ujenzi wa kikosi chao, ambapo kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakitoa taarifa kuhusiana na zile sajili ambazo wanazifanya, ambapo tunashuhudia mpaka sasa wachezaji wa kimataifa ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni wachezaji watatu, ambapo Yanga waliweza kumsajili fullback Shedrack Boka kutokea katika nchi ya DR Congo. Yanga Sports Club wameweza kumsajili mchezaji anayofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki kwa kumuongezea mkataba, bila kusahau Young Africans wameweza kufanikiwa kumsajili Clatous Chama na Prince Mfumelo Dube. Sasa siku ya leo imekuwa ni zamu ya kiungo mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kenya Duke Abuya ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Singida Big Stars. Kwa hiyo ndio hivyo, Duke Abuya amefanikiwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo ndio hivyo, tuona katika eneo la viungo la klabu ya soka Yanga kwa sasa kutakuwa na Duke Abuya, kutakuwa na mchezaji Mudathir Yahya Abbas, Azizi Andambwile, mchezaji Khalid Aucho, huko Jonas Dilani Mkude alafu kwa jina Nungunungu akitajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Bwana, tuambie neno la comment kama ni mdau wa Yanga, taarifa za Young Africans kumsajili kiungo Duke Abuya kutokea katika nchi ya Kenya, wewe umezipokea vipi? Je, Duke Abuya ataweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Yanga? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.